Mwezi mmoja uliopita, Watetezi TV ilifanya makala kuu ya wafanyabiashara na wachimbaji wa madini katika geti la ukuta wa Mererani wanavyovuliwa nguo ili kukaguliwa iwapo wameficha madini ya Tanzanite.
Ingia huwa tunaingia tunaonyesha kitambulisho, kwa maana kama wewe ni raia tunaingia tunakagua asubuhi. Wakati tunarudi huwa tunapanga foleni kwa ajili ya kusearch kama tuna madini. Lakini sasa kuna system ambayo ni mbaya sana ya kutudhalilisha. Tukishaingia ndani huwa tunavua nguo.
Wanaambiwa wavue mashati, wavue singlet, wavue suruali, wavue viatu, wavue soksi, wavue na boxer, wanabaki kama walivyozaliwa.
Baada ya kuvuliwa nguo, mnaambiwa mchuchumae mara 6.
Wanaambiwa wainame, wainuke, wachuchumae, wasimame mara 3 mpaka 5.
Huku wanaowashuku wakiwaingiza mikono kwenye matako
wakidhani umeficha madini.
Wakishamaliza hapo, wanaambiwa washike nguo zao, wavae nguo, then watoke nje. Na wanatoka peku, viatu naenda kuvalia nje.
Unajiuliza sasa, mimi kama Mtanzania au mimi kama binadamu, utu wangu mimi, heshima yangu iko wapi? Hiyo gloves wanaoingizia watu matako imewasachi watu wangapi? Huoni kama unampa mtu magonjwa ambayo hakupaswa kuwa nayo?
Leo hii mbunge Joseph Musukuma ameliibua tena swala hili na kutaka lifanyiwe utatuzi ili kupatikane namna njema ya kulinda rasilimali ya madini ya Tanzanite katika mgodi huu wa Mererani.
Serikali lazima tuje na utaratibu mpya, na ni lazima tuambizane ukweli, na Mheshimiwa Rais ametuambia tuseme ukweli. Ni aibu kubwa sana kuwa na taifa ambalo linasachi watu kwa kuvua nguo. Hii haiwezekani. Sisi tumeenda kama wajumbe, mimi nimejionea mwenyewe mwanajeshi ambaye ni jeshi tunaloliamini anafanya kazi ya kusaji wa Masai. Hii ni dharau ya hatari.
Hali ipoje kwa sasa katika eneo hilo la ukaguzi?
Kwa hali ilivyo Mererani mpaka sasa hivi bado hali ni tete, mpaka tunajiuliza kwamba sisi ni Watanzania au ni wakimbizi katika nchi yetu, kwa sababu swala la kuvuliwa nguo pamoja na kamati ya bunge kufika na kujionea hali halisi yenyewe ilivyo, lakini bado liko pale pale. Namshukuru mbunge wa Geita Joseph Kasheku Msukuma kwa kuona hiyo huruma na kujaribu kuliongelea bungeni, na tunamwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu aliangalia kwa jicho la huruma. Huu ni udhalilishwaji wa hali ya juu mno.
Mheshimiwa Naibu Spika, hata kama kuna mtu alikamatwa, nyie ambao hamjapita kwenye machimbo, mtu anaweza kukaa huko maduarani akakaa wiki nzima hajapata hata 500. Kwa hiyo mtu ukimkamata anakagonga ka shilingi 2000 inasababisha watu wasachiwe kuvuliwa nguo. Kweli una benefit nini na kajiwe ka shilingi 2000, Mheshimiwa Naibu Spika?